Mimi nilikuwa niko safarini, nilipokea taarifa ya kufariki kwa mtoto wangu
Andakabia tatu akabia mbili akatelea, nikapinda hii shingo.
Baadaye akaja kupiga mama, nikaona kweli hili jambo serious, ambao yeye alikuwa akiongea kihuzuni, alafu kama alikuwa analia hivi.
Uhali gani mtazamaji wa Asam Online TV? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Asam Online TV tumefika msibani kwa kijana Yahya ambaye amekatisha maisha yake kwa kwenda bichi na kupiga makwachu. Tunaenda kuzungumza na familia ya Yahya kuhusiana na tukio zima lilivyomtokea. Hizi ni ripoti za Asam Online TV. Jina langu ni Hawa Jafar Hamis, lakini nyuma ya kamera ni Mahad Muhammad.
jana siku ya Jumapili wakati wa magharibi hivi mnamo kama saa 12. Mimi nilikuwa niko safarini, nilipokea taarifa ya kufariki kwa mtoto wangu ambaye anaitwa Yahya Ali Abdallah. Na msiba huu ulikuja ghafla kwa sababu hakuwa kwamba anaumwa wala jambo jingine, isipokuwa ni vijana. Kuna hii tabia ya michezo siku hizi, vijana kunakuwa na michezo mbalimbali ambayo inaanzishwa. Wakati mwingine michezo mingine ina faida, wakati mwingine michezo mingine hasara yake inakuwa ni kubwa, na vijana wakiambiwa, wakikatazwa katika baadhi ya michezo mingine huhisi kama labda wazee wao tunawaonea, kwa sababu huwezi ukawa wewe ni mtu wa bahari siku zote baharini tu, lakini kwa siku iwe unajua kupambana nayo ile bahari. Na aina nyingine za michezo, yeye hakuwa kwamba ni mtu wa bahari kwamba anakwenda akivua, bali yeye alikuwa ni katika wale vijana wanaocheza wenyewe mnaita sijui sarakasi, makachu hayo, na ni vitendo ambavyo mara nyingi tunakuwa tunavikataza kwa sababu athari yake inapotokezea inakuwa ni kubwa, ama kijana atapoteza maisha au atapata ulemavu wa maisha yake, kwa sababu mara nyingi akianguka, akiangukia shingo au kichwa, ni mawili tu ama atapoteza uhai wake au atakuwa mlemavu wa maisha yake. Ni vitu ambavyo tulikuwa tunamkataza mimi kama mzazi wake kwamba si katika michezo mizuri, kwa sababu alikuwa kijana mtulivu, mtu na harakati zake anazofanya, mtu na shughuli zake, si mtu ambaye kwamba labda haelewani na watu wala nini, mtu mtaratibu, alikuwa akiishi vizuri. Lakini hiyo ndio michezo yake, pamoja na kwamba yeye anapenda riadha na nini, lakini huu mchezo huu ambao ndio sababu ya kifo chake mwenyewe alikuwa anaupenda, na mimi kama mzazi nilikuwa namkataza sana. Kwa hivyo muda umefika, siku ikifika, iwe ni mchezo unao iwe huna, siku ikifika kwa Allah atakavyokuwa amekukadiria kifo chako, utapita hapo hapo ndani ya kadari ya Allah. Allah akamkadiria afe kupitia jambo hili na ndo amefariki. Kwa hivyo mimi kama mzazi wake sikuwepo, nilikuwa safarini tena mbali, nilikuwa Kigoma, tunaita magharibi ya Tanzania. Lakini wakati huo napoa taarifa hiyo magharibi, nilikuwa tayari nimeshakata tiketi ya basi narudi. Lakini kwa kweli msiba namna ulivyotokea, kwa sababu mtu haumwi inakuwa shida. Nashukuru kwamba nilikuwa na mwenzangu mmoja alijitahidi sana kunipa nguvu, na nashukuru alhamdulillah, tukapata usafiri tukaja mpaka Dodoma. Dodoma tukabadilisha usafiri wa treni, tukapanda basi, tukapanda ndege alhamdulillah. Sasa hivi kama saa 7:30 nimefika nyumbani, kwa sababu maziko saa 8 nipo hapa. Nashukuru ndani ya safari yangu sikupata shida yoyote. Nashukuru kwamba kijana wangu tamstiri mwenyewe kama sehemu ya mzazi. Wito wangu kwa vijana katika michezo hii, waangalie ile michezo ambayo itakuwa ina faida na maslahi na wao, na wale walimu ambao ni wafundishaji wa michezo basi pia waangalie ile michezo ambayo ina faida na wao. Uislamu haujatukataza kwenye michezo ambayo ina faida, lakini Uislamu umetukataza michezo ambayo inaleta hasara. Unapojifundisha hayo magema na sarakasi, kwa wewe kazi yako ndio hiyo, au labda wewe bahari tu na hakuna nini, kwa siku inatokezea mashaka kama haya. Kwa hivyo tutafute ile michezo ambayo itakuwa na maslahi, mazoezi sawa, lakini si tu tena kuna vitu vingine kama hivi ambavyo athari yake inapotokezea inakuwa ni kubwa. Kwa Kwa hivyo wale walimu wanaosimamia michezo wajitahidi kuwasimamia vijana wetu. Akiondoka kijana wangu ndo nguvu hiyo, nguvu kazi imeondoka. Akiondoka kijana mwenzangu ni nguvu kazi hiyo inakuwa imeondoka. Kwa lazima tujali vitu kama hivi. Jana wa miaka 21 anaondoka tu ghafla, kwa kweli ni jambo la huzuni na msiba. Kwa hivyo huu ndio wito wangu kwa vijana wenyewe, hao ambao alikuwa pamoja nao na wale ambao ni walimu wanafundisha haya, basi wajitahidi kuwafundisha vijana ile michezo ambayo itakuwa ina faida na wao.
Ni mtu mzuri ambaye yani ilikuwa kwa sisi vijana kwa sababu alikuwa anatusaidia sie pia kwa baadhi ya vitu, ushauri kama tuseme, kwa sababu yeye ni daktari pia mtu wa mazoezi, kwa kwenye ushauri alikuwa anatusaidia kwenye mambo tofauti tu yani. Kwa tusaidia pia katika sometimes tunakuwa tunaumwa, anatuchukua, anatupeleka hospitali naenda kutibiwa. Na tabia zake ilikuwa ni mtu wa kupenda matani muda wote, ambaye na pia alikuwa anapenda kucheza ngema ambao ndio ilipompelekea hicho kifo chake. Lakini kwa tabia ambayo alikuwa hana hata kidogo.
Kwa upande wako umeipokeaje taarifa ya kifo cha ndugu yako?
Mimi nilikuwa nipo kazini, nikapigiwa simu mara ya kwanza na mzee, lakini alivyoongea ilikuwa kama kanishangaza hivi, kwa sababu aliongea kama utani fulani.
Utani gani huo aliongea?
Aliniambia, umeisikia taarifa ya kifo? Nikamwambia, sijasikia cha kaka yako. Lakini vile alivyokuwa akiongea alikuwa haongei kihuzuni. Sasa mimi nikasema itakuwa labda mzee kanitania tu, sababu sometimes anakuwa na utani. Lakini baadaye akaja kupiga mama, nikaona kweli hili jambo serious, ambao yeye alikuwa akiongea kihuzuni, alafu kama alikuwa analia hivi. Nikasema
Majira ya saa ngapi hapo unapigiwa simu?
Mimi nilipigiwa simu ilikuwa liko saa kama saa moja au saa moja au saa mbili hivi na nusu, lakini ilikuwa usiku.
Na mtazamaji wa Asam Online TV, hapa tunaye kijana ambaye ni mdogo kiumri, lakini yeye ameshuhudia mwanzo hadi mwisho wa tukio hili. Labda tumuulize kitu gani ambacho kimepelekea mpaka kaka yetu Yahya akakatisha uhai wake. Hebu tuelezee kidogo kuhusiana na tukio, wewe umelionaje? Unadhani umeliona tukio vilivyo?
Alikuwa anabia ngema, anataka bie tatu akabia mbili akatelea, ikapinda hii shingo.
Shingo imepinda. Wewe umemwona alipopinda shingo?
Mimi muona afu hapo hapo nikaondoka.
Kwani sasa umeondoka?
Watu wingi.
Watu wengi walikuwa. Labda kwenye ulipoanza kwenda kushuhudia hayo mazoezi huko bichi, ulimuona katika hali gani? Ya furaha, ya huzuni?
Kwa furaha.
Kabla hajaanza kupiga ngema alikuwa anafanya utani wa aina gani labda?
Alikuwa ana nini, anabia mbio.
Anafanya mazoezi. Mpaka ikafikia hatua gani?
Anabia ngema pale kwa kina hamna watu wengi.
Ilikuwa huna watu.
Wakaja wenzake wakapiga, mimi hapo hapo nikaondoka.
Kwa hiyo wewe umemuona alivyokuwa amepiga ngema mpaka akaumia shingo.
Kalala pale chini kaka paralyze.
Kwa paralyze.